Sponsorship. Udhamini ukawa umeshindikana. Nilinyanyuka baada ya mazishi ya madha, nikanyanyuka mwenyewe na hela yangu, hiyo ni 2005. Nikaenda kununua kete ya bangi na kujinyongea mwenyewe na kuvuta. Kweli katika kuvuta ndio nikawa ninajua na makundi mengine mengine ya marafiki, it means group of influence. Kweli katika kuungana na makundi tofauti tofauti, tukawa tunavuta kwa pamoja, tunaendelea kujazana ujinga, na akiongea mwenzako ujinga tunakubaliana kama ni vitu vya akili tunavyoongea. Kweli 2009 kuna siku nimetoka nimelewa, tumegawana hela na rafiki zangu, nikaingia kwenye banda la bla zangu, alikuwa anaitwa Baresa, miaka ya nyuma, kipindi cha No Man's Land, wakati pana chimbo moja pale tulipokuwa tunavutia bangi. Kweli huyo kaka yangu alikuwa anaitwa Baresa, ndio alikuwa supplier wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Kweli yule kaka nilimfuata na kumwambia nataka nionje hii steam nione jinsi ilivyo, na nilikuwa nimelewa nikiwa nimevuta na bangi kichwani. Kweli yule kaka akuniuzia, aliniambia mimi nitakubalikia tu kwa bure. Kweli akanipa kete mbili za shilingi 4,000, wakaninyongea. Kweli katika kuvuta, sikumaliza na kuvuta, nikajisikia kichefuchefu, nikaenda nikatapika. Nikarudi nikamuuliza blaza, mbona nimetapika? Nimepiga tu pafu mbili. Ndio akaniambia hapo ndio inaingia sasa, hapo ndio inakukaa sasa kwenye damu. Kweli nikaona ngoja nivumilie. Kweli nikainama, nikachukuliwa na usingizi. Mida ya saa 4 saa 5 nakuja kurupuka, nakuta kweli kakaangu ananisubiria, wateja wengine amewauzia wameshaondoka. Kweli tukawa tumeagana pale usiku, mimi nikawaelekea maskani. Kweli kulivyokucha siku ya pili yake nikarudi pale na kumwambia leo nimekuja, sijavuta bangi, sijanywa pombe, naomba nipe kete mbili kwa hela yangu mfukoni. Kweli akanipa kete mbili, nikavuta nikavuta nikavuta. Kweli naelekea kumaliza ile tensi, inabidi nisikie kucheua. Nikaenda kucheua kutokana nilipa kichwa kwamba hapo ndio inaingia, nikawa nimeshukulia poa, haina haja hata kumuulizia. Nikawa kweli nimeendelea kuvuta. Sasa kwenye madawa ya kulevya ndio nikawa ninajua makundi aina ya wahalifu, wakabaji, wizi wa mifukoni, wa kuvunja na kuiba. Kweli ndio nilivyoanza kuwajua. Na hiyo siku nimevuta, tumekaa na masela wangu hapo, nikawauliza oya, kinachofuata ni nini? Wakasema tusikilizie. Kumbe ni kusikilizia nini? Muda wa kwenda barabarani ambayo ni saa 1 saa 2 na kagiza kidogo. Kwa kweli tunatoka pale chimbo tunaingia barabarani. Masela wangu kweli wakaniambia kaa mtaa wa kula. Sasa mimi sijui mtaa wa kula ni mtaa gani? Kumbe washamuona sister anashuka kwenye basi, kashikilia mkoba, kashikilia simu. Kweli sister yule anakuja, mimi nimekaa kweli mtaa wa kula, niko mbele yao masela. Kweli mmoja wao kamzunguka yule sister, kaenda kapora mkoba, Njoro, kaingia Njoro nini, tukafatana tukaenda tukakutana mbele. Kweli tukagawana zile hela, tukagawana. Tukarudia kwa mzungu, tukavuta tukavuta. Kutokana na nini? Unavyozidi kupata hela na dozi ndio linavyozidi kupanda. Kweli tukawa tumegawana laki laki nini, tukawa tunavuta tunavuta wewe tunavuta, tunakuja kuacha mida ya saa 9 asubuhi kukicha, chai yenyewe ni unga. Kweli tukaendelea, dozi likawa limewaka. Sasa siku mbili tatu wakanikamata uzembe na uzururaji.
Look up. Kweli nikakaa siku 3 sijaona wakuja kunitoa. Nikawa najisikia homa mwili, najisikia baridi baridi, nikivaa cha baridi najisikia tena joto. Nalala kwenye simenti. Kweli zamani ikaja wakaniambia tu kwa mkuu wa kituo kwamba bwana, kutokana wewe ulikamatwa na uzembe uzururaji, nenda kafagie fagie nje nini uondoke. Kweli nikawa nimetoka pale. Katika kufika Kilingeni kule tulikokuwa tunavutia unga, nikamkuta yule brother zangu na kumwambia, wewe bibi, yani mimi najisikia homa kinoma. Akawa ananichekesha mwenyewe, ananiuliza hivi, haujapiga piga miayo? Nikamwambia nimepiga miayo. Akasema sasa hiyo miayo ina maana ulikuwa hujaamsha. Hebu kwanza weka kete hata mbili hapo kwanza. Akanipa yani za bure, kutokana si nimetoka polisi, akanipa kete za bure zile pale, nikavuta kweli, nikajisikia homa yote yenye nilikuwa najisikia ile pale imetoka. Nikawa nimegundua kwamba ina maana hii hapa nikivuta ndio nitakuwa strong, hamna noma. Kweli hapo nikawa nimezoea zoea sasa. Hapo nikaanza sasa kuingia na barabarani peke yangu, nikawa najiamini. Asubuhi nikiamka tu nikipiga tu mnyayo, nikisikia tumbo linauma najua tu ni arosto imenikamata. Sababu arosto, ukisikia arosto ni arosto kwa mwenzako. Naomba yani hata kama kuna mwingine anayejidanganyaga kwamba ajaribishe kuvuta madawa ya kulevya, sio vizuri. Arosto ni arosto kweli. Arosto namaanisha unajisikia kuharisha, kutapika, kichefuchefu, mwili yani unatoka jasho, yani apakaliki mpaka uvute madawa ya kulevya ndio utakaa vizuri. Kweli nikawa najiingiza kwenye kuvuta na kuiba, nipo. Nikiiba naenda nauza mzigo, napata hela, nikuvutie. Kweli nikaanza kujichanganya kila aina ya kazi, nilikuwa sichagui. Kila kazi nafanya ya wizi. Ndio maana natanguliza neno la kusema mvuta unga yoyote asije akaongea kwamba anajifanyiaga kazi zake. Mvuta unga yoyote ni mhalifu. Kutokana na nini? Watu wengi tulishaona ambao walikuwa na hela lakini akaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kujikuta yani amemaliza hela zake zote na amebaki anatembea na kanda mbili, huku nyeusi huku nyekundu, lakini mtu alikuwa anatembelea kwenye magari. Kweli dozi likawa limepanda, dozi langu kweli nikawa ninaogopa na mimi mwenyewe lesi zangu na mbio zangu na masela walikuwa wanaogopa. Kutokana ni pale pale wanapoogopa ndio nilipokuwa naenda. Kama ni kuvunja na kuiba huku ndio nilikuwa naingia kwenye manyumba, tunatumia moja ambayo ilikuwa inaitwa 7. Nikipiga pale 7 hiyo ni ya kufungulia taa, yani tairi la gari. Hiyo ndio tulikuwa tunatumia kuharibu milango za watu. Dakika 0 tu wakati niko ndani, kuanzia plasma sijui nini, nikichukua hapo naingia kilingeni, kabla hawajanipa hela naanzia kwanza kuvuta. Navuta, navuta, mwili wangu unakuwa salama, ndio tunaanza kumalizana. Na hapo sitatunza hela mfukoni. Hapo hata ingekuwa ni 200,000, 800,000 au milioni, lazima nitamaliza hapo hapo kwenye kuvuta. Nikimaliza milioni hapo hapo tena naanza kuomba 200 ninunue tu mua, yani kwa kiu. Dakika hizo hizo nikitoka naingia tena road. Kutokana barabarani nilikuwa sichagui kazi. Kutokana tulikuwa tunajazana ujinga tukikaa kule tunasema kwamba mwanaume anatakiwa anakuwa na kazi 99 kasoro moja tu. Kwa hiyo nikiingia kwenye kuseti watu mfukoni, lazima nihakikishe nitoke na 50,000 au laki. Hiyo ni hela ya fast fast ya kusema tu nikirudi kilingeni nikate mashoti, mwili wangu uwe strong, nirudi barabarani kutafuta hela zingine. Ina maana nikipata yani hata milioni 2, nikipata milioni 2 hapo, yani ndio utajua kwamba afadhali huyu hapa mtu ana hela, ndio utakumbuka labda kununua napo kakiatu ka 3,000 au ka 4,000, viatu vyetu vya washikaji hivi. Na kasuruali ka mtumba, yani siwezi kanunua nguo yani ya bei kubwa. Dozi linavyozidi kupanda, nikaacha na kuoga. Yaani maji tu, yani nikiwa nimevuta kushika tu maji, yaani naona kama yani nimepigwa na shoti. Na ninaona kama nikiweka maji mwilini kama najirushia steam, sitapata, yani sitaburudika kulingana na inavyotakiwa niwe mimi mwili wangu.
Ina maana yani, ili nisikie vizuri, maji sigusi, chakula nacho hata wakiniwekea mezani, yani nikianza yani kutafuna kule, naanza kuona kama najizingua, yani stimu zangu kichwani, yani najikuta tu nimekula tonge mbili tonge tatu tayari, yani nimeacha kutokana na ogopa stimu zangu zitatoka kichwani. Kweli nikaingia sasa kwenye kukaba. Kwenye kukaba ndio tulikuwa tunakaba ili nipate hela ya kuvutia unga. Nimekaba watu, nimekaba watu.
Asije wengine waliogoma uliwakaba.
Na ninatoa huu ushuhuda, mwingine anaweza akachukulia kama labda ni joke. This is not joke. Yaani hii hapa ni true story ya maisha yangu. Kweli nikajichanganya na kazi zote. Kukaba nimo, kusechi mfukoni nimo, kuiba madukani, kupora vya watu, sijui kila aina ya njia ya kutafutia hela za maponaji nimo. Nikawa naona ninakoelekea huku kweli sio kuzuri. Kweli hiyo siku nimetoka, nimevunja, nimeiba kama mkosi. Kweli walinikamata, nilipigwa hiyo siku. Nilikuwa naona kama mikono nimekunja, kumbe mikono imenyooka, nimeweka hivi. Kipigo tu ambacho nilikipata. Lakini bado nimepewa kipigo mida ya asubuhi saa 3. Nimetulia kilingeni, wamenipa unga, nimevuta, nguvu zimejirudi mwilini. Tena mida ya saa 12, saa 1 tena naingia hivyo hivyo na makovu barabarani, huku nimeumia, kichwani nimeumia, naenda tena kutafuta hela zingine, kutokana nilikuwa naogopa sana kulala bila kuvuta au kuamka asubuhi bila hela ya kuvutia. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya. Kwa mfano, mtu kama hujavuta, ukienda nyumbani huwezi ukalala, huwezi ukalala. Yaani unga ni kitu kimoja kibaya, unakuwa unagaragara tu, unagaragara tu, yaani usiku kuna kucha, yaani unaangalia angalia tu macho. Lakini ukimwaia mzungu, ukifika tu, ukichukua kete, ukivuta hapo hapo, unabaki strong na usingizi unaweza ukalala tu vizuri, lakini ukifelisha unga mwilini, my dear friend, is too bad. Inasikitisha. Siku moja mke wangu aliwahi nichukua, hii ni sawa hata kuniambia. Siku moja mke wangu aliwahi nichukua Itaka huko kwenye mnada. Nilienda nikamkimbia mke wangu, alosto tu ilivyonifanya. Nilijitoa mwanga kwamba mimi hapa ndio naenda kuacha huko huko polini unakoenda kufanya mambo ya mnada, nitaacha kabisa. Na mke wangu nilimwacha huko huko, nilikimbia, nilimwaga tu kwamba bwana, mimi tutakuja tukutane boda, baki endelea na biashara zako, bila kujali kwamba atabaki ameibiwa au amemfanya vibaya. Hapana, nilivyodaka tu basi, nipo Tunduma navuta tu, nikajikuta strong, madawa yameshaingia mwilini mwangu. Za Mungu zilivyo. Ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa 7 tarehe 27. Kweli nawashukuru viongozi, naishukuru pia na serikali yetu, nawashukuru na Walter Reed Program Tanzania kwa kutuletea hii tiba. Kwa kweli nimehangaika sana, na nilikuwa naona kama walivyotuletea maneno waliotuletea mara ya kwanza, kutokana hawakutuletea dawa moja kwa moja, walikuja kutupanga, ina maana tuwe attention. Kweli tukawa tunaona kama labda wanatuzingua tu, wanatudanganya, lakini walituvumilia. Kuna kipindi tulienda kwenye mapping na mkurugenzi Dr. Nyandindi, Dr. Chaita, Dr. Damali, tulienda kwenye mapping. Kwa hali ambayo walitukuta nayo, kwa kweli Sio hali nzuri sana, tulikuwa tueleweki. Hata kama ni kunipa 500 yako hata 2000 kwamba nenda kaninunulie pale maji, haiwezekani kunipa kutokana na mtazamo appearance ninavyoonekana, naonekana tu muni. Nywele tulikuwa tunasahau hata kunyoa, nguo nikivaa mwilini kuja kuifua, yani baada ya miezi hata miezi 5, yani tulikuwa tu machizi, yani kama vichaa. La pili kweli kukaja kuwa kikao, nikatokewa kuitwa, tukaenda Mbeya kwenye mafundisho. Hapo wakati bado mimi ni mraibu, mvuta madawa ya kulevya, lakini walinivumilia viongozi. Kweli kuja kurudi Mbeya kule kwenye kikao, nikaendelea na kuvuta vile vile, lakini wao wakurugenzi nilikuwa sijionyeshi kwamba ninaiba tukiachana nao kwenye kikao, lakini tukiachana nao tu pale pale, si hela ziwezi zikakalika kunipa yeye, hela wamenipa kweli, lakini najikuta hela zote nimefanya nini? Nimevutia unga. Na wamenipa hela ya kusema kwamba yani unaweza ukafanya vitu vya akili, kusema kwamba yani huwezi ukateseka tena, lakini najikuta nimevutia unga yote, nimemaliza hela yote, nimebaki tena vile vile, inabidi niingie tena barabarani kuiba ili nipate. Kweli wakatufata tena Tunduma, kikao cha tatu hicho, wakawekea kule Ukinga hili na tukakaa ni kikao wiki mbili. Kweli wiki mbili ilivyopita hiyo hapo, wakatuambia muwe aware, ina maana kwenye dawa, ila hamtajua siku. Kweli tukachukulia kwamba kutokana hao wanakujaga tu hawatuambii kwamba dawa itakuja siku hii na hii, hawa labda wanatuzingua tu. Kwa kweli na hiyo dawa nilikuwa najua haifanyi kazi, na uhakika wangu asilimia nilikuwa najua haifanyi kazi. Kweli siku ya siku kama leo ndio wanakuja kutupa kama unexpected, it was like a surprise. Niliona kama nimezaliwa upya. Kweli nilikuwa sina uhakika na ile dawa kwamba itafanya kazi. Nilikuwa naona kama labda ni dawa tu za kutuharibu, sababu na maneno ya watu kweli miruzi mingi hupoteza mbwa. Kweli maneno ya watu walikuwa wanaikandia methadone kwamba hii wengine wanavimba matako, sijui wengine inawaharibu vizazi, sijui wengine ni madawa ya kulevya, methadone haifanyi kazi. Kumbe yale yalikuwa ni maneno ya watu. Nilivyoanza kutumia dawa ya methadone, dawa ya methadone ndio maana wanasema ni tiba mbadala ya heroin. Kwa ufupi tunasema ni kiboko ya alosto. Na methadone inatoa utegemezi ambao upo ndani ya mwili wa mtumia madawa ya kulevya. Methadone inaleta nguvu na inabadilisha mtu akili zenye alikuwa nazo zile za nyuma, yaani zinakuja upya. Mimi ninachotaka kuongelea ni sawasawa, nilikuwa nimekufa, nimefufuka upya. Kutokana na nini? Nashukuru wakurugenzi na serikali yetu ya Tanzania kwa kutuletea hii dawa tiba ya methadone. Anayetaka kubadilisha maisha yake azaliwe upya, aanze kukaa vizuri, atumie dawa ya methadone. Mtu anayeendelea kutumia na madawa ya kulevya, tayari huyo anataka kifo mbele yake. Na heroin husababisha vifo na uhalifu. Hivyo ndio vitu ambavyo heroin humfanya mtu awe. Sijawahi ona rafiki yangu kwamba ametafuta hela yake halali, wote wavuta madawa ya kulevya ambao nilikuwa navuta nao. Sijawahi kuta rafiki yangu eti mimi na ofisi yangu nishafungua na wafanyakazi wangu au, sijawahi kuta. Hata kama alikuwa na hela mwanzoni anavyoanza kuvuta madawa ya kulevya, kutokana si alikuwa na hela, atapenda awe anavuta vingi ili viwe vinampa stimu ya kutosha kichwani. Lakini anavyotaka vingi ndio anavyozidi kupandisha nini dozi, na anavyopandisha dozi ndio inayomletea tena pressure ya kutafuta hela. Yaani kwa njia yoyote ile anayotaka atatumia tu, kama ni kukaba atakaba. Yaani mvuta madawa ya kulevya Analawama. Saa hizi ni mwelimishaji rika, mimi ni pia educator, ni mwelimishaji rika, na saa hizi wenzetu wengine wameanza na kuona appearance kwetu sisi kwamba kweli ile dawa inafanya kazi, na wengi wanakuja vizuri sana, na wengine wameendelea na tiba, na tunaendelea na si kutoa elimu kwa marafiki zetu wote wale ambao wapo bado kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Tunaendelea kuwapa elimu hii na wenyewe wabadilike, na mpaka saa hizi namshukuru Mungu kwa kutuletea dawa ya methadone.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 11 88 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.